Majira ya mchana, wachezaji wa Taifa Stars wakitoka nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam baada ya kuwasili kutoka nchini Misri walikoenda kushiriki michuano ya AFCON na kutolewa kwenye hatua ya makundi. Tofauti na siku nyingine ambapo shangwe na nderemo tawala, lakini mapokezi ya hii leo yamekuwa ni ya kawaida mno kutokana na kufanya vibaya kwa timu hii kwenye michuano ya AFCON. Mmoja wa watu waliokuwepo uwanjani hapo kuwapokea ni waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye amewataka Watanzania kuendelea kuiunga mkono timu ya Taifa Stars na kwamba sasa wanakuja na mipango madhubuti ya kuijenga timu hii.
Ni timu mpya, tumeingia, tumejifunza, na mimi nakuhakikishia ndani ya miaka 2 kutatokea mabadiliko makubwa sana ya sera ya soka hapa nchini, kiasi ambacho na sisi tukiingia huko tufanane fanane na wenzetu, kwamba tukiingia wanasema Tanzania imeingia. Na hata hivyo hatujaaibishwa, tumecheza vizuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ushindi ya Taifa Stars Paul Makonda pamoja na mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Yusuf Singo wameomba wadau kuendeleza mshikamano katika kuiunga mkono Taifa Stars.
Sio timu ya klabu, ni timu ya Watanzania wote. Tushikamane, tujenge timu yetu kwa faida ya taifa letu. Hivi vingine vya kugawana gawana, kutaka kuonekana nani bora zaidi, nani anajitoa zaidi, halipo. Mimi nisingeonekana kama nisingekuwa mwenyekiti, lakini najua kuna watu wametoa mchango mkubwa zaidi, wako mtaani kule hata hawajulikani.
Safari ni ndefu, Watanzania mwelewe, wenzetu waliofika walipofika wameanza muda mrefu. Sisi tumeanza, tunakwenda na tunakwenda vizuri. Hatua ya kwanza ilikuwa tu qualify kuingia kwenye AFCON. Wote ni mashahidi, hatujaingia kwa miaka 39. Sasa tumeingia, tumekwenda, tumecheza, hatukucheza vibaya sana.
Taifa Stars imerejea nyumbani mara baada ya kutolewa mapema katika mashindano ya AFCON ikipoteza michezo yake yote mitatu ya hatua ya makundi dhidi ya Senegal, Kenya na Algeria na kujikuta ikiwa mkiani katika kundi C pasipo na alama yoyote.